Zetu hapa the Superdome kwenye ile siku bwana ya Haji Manara bwana. Sherehe yake hii birthday pamoja na swala, nimekutana na Alice Kela hapa. Familia ya Jua Kali tuzungumza nao hapa. Alice Kela, habari?
Safi, mambo?
Uko poa?
Niko poa.
Pendeza.
Asante.
Bi, habari? Poa.
Ngoja nimeze. Poa.
Vizuri.
Nzuri, how are you guys?
Ah, mgo sijui wewe. Hivi si ndio wanasemaga vile vya laki laki sijui milioni 5 sijui.
Shop with Paula.
Yeah.
Na hii huku pia.
Zote zote.
Vyote.
Familia ya Jua Kali matajiri sana.
Mungu ni mwema.
Sawa sawa. By the way, leo mmekuja kwenye shughuli ya pande mbili, pande ya mwanafamilia mwenzenu Zailisa, familia ya Jua Kali na shemeji yenu Haji Manara. Tuanze kuizungumzia hii shughuli kwenu, mmeipokea vipi? Tuanze kwako Alice.
Tumepokea vizuri kwa furaha na shangwe kwa sababu ni jambo zuri. Unajua watu wanapotaka kukimbia dhambi ya uzinzi ni hata Mungu pia anafurahia. Kwa ni kitu kizuri.
Mko naye sambamba Zailisa kwa asilimia ngapi?
99%. Tuko naye 99%. Yeah. Hii kabisa.
Na leo mtafarijika kuona anavalishwa pete.
Sana, yani ndio kiu yetu. Kupita kiasi.
Kwa upande wako kuhusiana na tukio la leo?
Tukio kama mnavyoona tumejipanga kuenjoy, tunawatakia furaha na kila kitu, yani hakuna kingine.
Ndio. Ndio.
Walioyapanga yakatimie. Sisi tuko kusupport no matter what. Yeah.
Alipo tupo.
Alipo tupo
Sasa Zailisa kijua Kali anawakilisha vyema eh?
sana.
Sana kupita kiasi.
Ni balozi, tushampa ubalozi tayari.
Ndio.
Mwaka ndo kwanza umeanza tu kanusha balaa.
Mungu ni mwema, ni baraka hii.
Sasa Alice, kuna habari za shemeji yako Harmonize. Juzi hapa tuliona ule comment pale wa kumkaribisha hawa wake Harmonize kwa faraja kwamba umefarijika hivi, kumbe habari za tangu 2017 alisikia unazijua na umenyamaza.
Sijui mimi. Mwenyewe niko surprised kama watu wengine Instagram. Sijui kitu jamani. Najuaje hivyo vitu jamani vya mahusiano? Si ni vitu vya watu wawili.
Kweli die,
I can't know that. Mimi pia nilikuwa surprised.
Comment.
Nilicomment nimemuita Blaza Adamu kama watu wengine jamani. Sio kila mtu anamuita Adam saizi au hujui kama saizi anaitwa Adam.
Ila umepokea penzi.
Sasa nikatae mimi ni nani? Kama wenyewe wanapendana, hata nikikataa si nitakuwa ni mchawi. Wenyewe wanapendana. Siwezi kukataa. Hata nisipopenda inabidi nichukie kimoyomoyo, nikipenda nipende kimoyomoyo. Kila kitu yani nifanye mwenyewe. Kwa sababu hata nikisema sipendi haiwabadilishi wao kupendana. Yes.
DJ alitudanganya.
Sasa va DJ mimi sijui. Mimi rafiki yangu ni Harmonize. Vya DJ mimi sijai kuongea naye. Ningemuhoji, si yuko hai? Hajafariki, anaweza akajijibia.
Ila wewe mwanzo ukupokea vyema hizi story mitandaoni.
Kwa nini sizipokee vyema? Mimi havinihusu. Mimi chochote sawa tu, mtu anachojisikia yeye kama roho yake inaridhika, yuko happy. Sawa, mimi ni kwa nini nichukie? Mimi sio ex wa Harmonize, sio mpenzi wake, ni rafiki yake, kwa nini umie? Ni sawa tu, mimi alipo pia nipo.
Na inawezekana ile ngoma ile toka juzi na Marioo upendwa sana kwako.
Sana, yani na on repeat on my car, darling.
Sikila kama umelifurahia hili jambo.
Ni kitu cha kawaida jamani. Sasa mtu mimi nadhani hata Biblia au sijui misahafu inahubiri upendo. So ni kitu sawa tu kama watu wanapendana. Ingekuwa kuna vita watu wanapigana afu nashabikia, ningekuwa mchawi. Lakini kama ni upendo, sina tatizo.
Unaishi vizuri na mawifi zako.
Wifi yangu ni nani?
Si hawa.
Hawa mimi simfahamu, sijai kukutana naye kwanza.
Si kakako ni Adamu.
Adam ni kakaangu, lakini Hawa wake sijai kukutana naye.
Hajatambulisha rasmi.
No, mimi hajanitambulisha.
Mimi Maza naendeleaje?
Mungu ni mwema, she's doing good kwa kweli. Mungu ni mwema sana. Anaendelea vizuri sana.
Rafiki yangu sikukuona Mimi Maza au uko?
Ukuniona? Wewe ulikuwepo kwani? Ulikuwepo? Lini?
Si mlipoenda kumwangalia?
Hujaangalia vizuri.
Jiangalia vizuri, kagua.
Hujaangalia vizuri. Au labda imekuchanganya but hujaangalia vizuri.
Ukikagua utaona kama alikuwepo.
Ukagua utaniona. Yaani
Mimi nilikuwepo pale pale.
Hapana.
utaona tu mtu mfupi yule utajua yupo.
Dadangu amwene.
I'm done.
Kweli. Bana, mimi nafikiri tumalizie kuhusiana na swala la Haji Manara, tumpongeze Zailisa kwa hatua aliyofikia.
Mwende mkaenjoy jamani. Tuanze kwa
Tunawapenda, we wish them all the best.
Tunawatakia kila la heri na Mungu awabariki.
Amen. Sio hapo the Superdome kwenye ile siku bwana ya Haji Manara bwana. Sherehe yake hii birthday pamoja na swala, nimekutana na Alice Kela hapa. Familia ya Jua Kali tuzungumza nao hapa. Alice Kela, habari?
Safi, mambo?
Uko poa?
Niko poa.
Pendeza.
Asante.
Bi habari? Poa.
Ngoja nimeze. Poa.
Vizuri.
Nzuri, how are you guys?
Ah, mgo sijui wewe. Hivi si ndio wanasemaga vile vya laki laki sijui milioni 5 sijui.
Shop with Paula.
Yeah.
Na hii huku pia.
Zote zote.
Vyote.
Familia ya Jua Kali matajiri sana.
Mungu ni mwema.
Sawa sawa. By the way, leo mmekuja kwenye shughuli ya pande mbili, pande ya mwanafamilia mwenzenu Zailisa, familia ya Jua Kali na shemeji yenu Haji Manara. Tuanze kuizungumzia hii shughuli kwenu, mmeipokea vipi? Tuanze kwako Alice.
Tumepokea vizuri kwa furaha na shangwe kwa sababu ni jambo zuri. Unajua watu wanapotaka kukimbia dhambi ya uzinzi ni hata Mungu pia anafurahia. Kwa ni kitu kizuri.
Mko naye sambamba Zailisa kwa asilimia ngapi?
99%. Tuko naye 99%. Yeah. Ye kabisa.
Na leo mtafarijika kuona anavalishwa pete.
Sana, yani ndio kiu yetu. Kupita kiasi.
Kwa upande wako kuhusiana na tukio la leo?
Tukio kama mnavyoona, tumejipanga kuenjoy, tunawatakia furaha na kila kitu, yani hakuna kingine.
Ndio. Ndio.
Walioyapanga yakatimie. Sisi tuko kusupport no matter what. Yeah.
Alipo tupo.
Alipo tupo
Sasa Zailisa kijua kali anawakilisha vyema eh?
sana.
Sana kupita kiasi.
Ni balozi, tushampa ubalozi tayari.
Ndio.
Mwaka ndo kwanza umeanza tu kadondosha balaa.
Mungu ni mwema, ni baraka hii.
Sasa Alice, kuna habari za shemeji yako Harmonize. Juzi hapa tuliona ule comment pale wa kumkaribisha hawa wake Harmonize kwa faraja kwamba umefarijika hivi, kumbe habari za tangu 2017 alisikia unazijua na umenyamaza.
Sijui mimi. Mwenyewe niko surprised kama watu wengine Instagram. Sijui kitu jamani. Najuaje hivyo vitu jamani vya mahusiano? Si ni vitu vya watu wawili.
Kweli dia.
I can't know that. Mimi pia nilikuwa surprised.
Comment.
Nilicomment nimemwita Blaza Adamu kama watu wengine jamani. Sio kila mtu anamuita Adam saizi au hujui kama saizi anaitwa Adam.
Ila umepokea penzi.
Sasa nikatae mimi ni nani? Kama wenyewe wanapendana, hata nikikataa si nitakuwa ni mchawi. Wenyewe wanapendana. Siwezi kukataa. Hata nisipopenda inabidi nichukie kimoyomoyo, nikipenda nipende kimoyomoyo. Kila kitu yani nifanye mwenyewe. Kwa sababu hata nikisema sipendi haiwabadilishi wao kupendana. Yes.
DJ alitudanganya.
Sasa va DJ mimi sijui. Mimi rafiki yangu ni Harmonize. Va DJ mimi sijai kuongea naye. Ningemuhoji, si yuko hai.